Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake. Limekuwa na wajibu mkubwa wa kusimamia mitihani ya kitaifa kama kipimo katika sekta ya elimu hapa nchini. Hapo kesho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi katika shughuli ya baraza hilo. Tunaungana sasa, mtazamaji, moja kwa moja na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Profesa Caroline Nombo. Karibu sana Profesa katika TBC Aridhio. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Miaka 50 si haba, ni umri wa mtu mzima.
Ni kweli, ni kweli.
Yapi ambayo NECTA mnajivunia? Najua mimi nitakuwa ni sehemu ya mnachojivunia.
Yeah. Nashukuru kwa kutualika.
Mm.
Ni kweli Baraza la Mitihani la Tanzania linatimiza miaka 50 na sote tunajua miaka 50 ni jubilei ya dhahabu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dhahabu ina thamani. Kwa hiyo thamani hiyo inaonekana kwa Watanzania ambao wamepita katika utahini wa baraza hilo, lakini pia katika mifumo mbalimbali ambayo baraza imeiboresha na kuimarisha taratibu za kutahini katika nchi, lakini vile vile katika uhakiki wa vyeti mbalimbali ambavyo baraza wamefanya kwa watumishi walioko katika sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa kweli kuna mengi ya kujivunia, na kama ulivyosema Mheshimiwa Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo mgeni rasmi ambaye anakuja kuhitimisha maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Natamani niwaambie kwa Tanzania ya kwamba kesho ni kilele tu, lakini tulishaanza maadhimisho hayo tarehe 30 mwezi Novemba.
Mm.
Tulianza maadhimisho hayo kwa kufanya maonesho pale kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo habari na shughuli za baraza zilizotaarifiwa kwa Watanzania wengi, na Watanzania waliotembelea maonyesho wale walipata huduma za baraza hilo. Pamoja na hivyo, tukasema hatuwezi kuishia tu kuweka, lazima tuweke alama kwamba baraza kutimiza miaka 50 tunaacha alama.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tulikuwa na programu mahususi ya kupanda miti. Kwa hiyo miti takriban 82,000 imepandwa katika shule mbalimbali Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hiyo miti iliyopandwa itakuwa ni alama ya kudumu kwamba mti huu ulipandwa wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya Baraza la Mitihani Tanzania.
Miaka 50. Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali zilifanyika. Pamoja na hayo, tuliandaa pia kongamano la kitaaluma.
Ndiyo.
Wizara ya Elimu ina wataalamu na wataalamu tunao pia katika masuala ya utahini ya wanafunzi. Kwa hiyo tulikuwa na kongamano la kitaifa ambayo ilileta wataalamu mbalimbali wa masuala ya assessment na utahini, tukaweza kubadilishana uzoefu, lakini pia kuona namna gani tumepiga hatua katika masuala ya utahini nchini.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kweli tunashangilia tukifahamu kwamba kuna matokeo makubwa mengi ambayo yameshafanyika kupitia baraza letu.
Mm-hmm. Ndani ya miaka 50. Hiyo ni miaka 50. Sasa tunaitazama vipi miaka 50 ijayo?
Ndiyo.
Tunajua kwenye mafanikio pia kunakuwa na heka heka na changamoto za hapa na pale, na kwa NECTA changamoto kubwa ambayo huwa inaonekana wazi ni swala la kuvuja kwa mitihani. Tunapoiangalia miaka 50 ijayo, hili linaenda kukoma vipi?
Yeah, tumeshaanza kuboresha. Changamoto zipo ni kweli, lakini changamoto hizo zimeshaanza kuboreshwa kwa kiwango kikubwa. Hata changamoto ambayo umeitaja mtangazaji imeshapungua kwa kiasi kikubwa sana. Tumeimarisha mifumo yetu ya udhibiti na usimamizi wa mitihani, kwa hiyo changamoto hiyo inakwenda kupungua. Lakini kama mnafahamu Watanzania wenzangu, sera ya elimu na mafunzo mpya toleo la sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 23 imeshapitishwa na Baraza la Mawaziri. Kwa hiyo sera hiyo pia inatoa mwelekeo mpya wa namna ya kufanya utahini na upimaji wa wanafunzi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Baraza la Mitihani la Tanzania pia litapaswa liwe na mabadiliko namna ya utendaji wake.
Mm-hmm. Na hapo kwenye upimaji wa wanafunzi kumekuwa na manung'uniko kidogo kwamba mtoto anapimwa kwa ile mitihani anafanya, baadaye analetewa matokeo labda amepata division 0, lakini anasema jamani, mimi mbona nacheza mpira sana, mimi mbona naimba vizuri sana, inakuwaje naambiwa nimepata division 0? Kutakuwa na mabadiliko kwenye upimaji wa namna hiyo?
Hakika kama umefuatilia mtangazaji na Watanzania wenzangu, mabadiliko yaliyopo kwenye sera na mitaala ya elimu yanapelekea sasa kijana wa Kitanzania kuweza kujenga stadi katika eneo ambalo yeye ni mahiri zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtaala huu sasa utamfanya mtu aamue achague elimu jumla au achague elimu ambayo itampa stadi za amali. Kama ni mzuri kwenye kucheza mpira, Atachagua kusoma mpira na amini kufanya michezo. Kwa maana hiyo atatoka na atafanya mtihani ambao utampa umahiri sasa, yale masomo yatampa umahiri ya yeye kuwa mcheza mpira bora. Kwa hiyo mabadiliko haya yaliyopo kwenye mitaala yatafanya vijana wa Tanzania wanaopita kwenye mfumo wa elimu sasa waweze kuwa na mahiri mbalimbali ambazo zitapimwa pia na Baraza la Mitihani kwa yale masomo ambayo ni ya masomo ya jumla, lakini NACTVET sasa ndio wataenda kupima hizi elimu za amali. Kwa hiyo tarajia mabadiliko makubwa hata katika namna tunavyowatahini wanafunzi wetu, kwa sababu mitaala hii sasa inaenda kupima umahiri, lakini sio tu kupima ujuzi kama ilivyokuwa awali. Yeah.
Kwa kuhitimisha, Profesa, muda wetu si rafiki sana. TEHAMA hii vipi ambavyo mmeenda nayo kwamba mtu anataka kupata matokeo yake, anataka kufuatilia cheti ni mpaka aje Dar es Salaam, ama kuna namna ambavyo sasa teknolojia ya habari na mawasiliano mmeitumia vizuri kurahisisha maisha ya Watanzania wanapotaka huduma zenu?
Yeah. Katika fanikio mojawapo la baraza ni matumizi ya mifumo ya kidijitali. Kama ulishawahi kusikia, tunafanya hata kusahisha mitihani kidijitali. Vile vile hata matokeo sasa yanatoka kidijitali. Vyeti mwanafunzi anaweza kuvipata kirahisi sana kupitia mifumo ya kitehama ambayo Baraza la Mitihani la Tanzania imeshaweza kuiweka. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania wasiwe na shaka, tunakwenda kuboresha na tumeshaanza kuboresha namna ya kuwafikia wateja wetu ili waweze kupata huduma kwa urahisi na kwa ufanisi.
Profesa Caroline Nombo, nakushukuru sana kwa wakati wako na nakutakia kila laheri kesho katika maadhimisho ya miaka 50 ya NECTA na ujio huo mkubwa wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ninawashukuru kwa kutualika na ninawakaribisha Watanzania wote waungane nasi katika viunga vya Baraza la Mitihani la Tanzania, lakini kama hawataweza tutakuwa mubashara na watafuatilia kupitia vyombo vya habari.
Kupitia TBC1.
Kwa hiyo ninawakaribisha sana, tuje tumsikilize Mheshimiwa Rais anatoa maelekezo gani katika maeneo haya ya utahini, lakini pia katika masuala mazima ya sekta ya elimu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.